Katika ulingo wa kisiasa ni kwamba mgombea wa urais wa Azimio One Kenya Coalition Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua wameelezea mikakati ya uongozi bora na kuwaomba Wakenya kuwapigia kura katika uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Wawili hao walikuwa wakizungumza katika kongamano la viongozi wa wakfu wa Mlima Kenya mjini Thika, kaunti ya Kiambu.
Moja ya kuinua nchi kutoka kwa hali ya ufukara kupitia kwa wafanyabiashara ya kibinafsi. The private sector is the engine for economic growth worldwide. And therefore, a government need to create an enabling environment for the private sector to thrive. That is, and you do that by removing restrictive laws, removing bureaucratic red tape, so that the private sector can be able to move and create wealth.
Wiki ni 5 zimebaki. Wacheni tufanye kazi kama hakuna kesho. Ndivyo nchi iwe na amani, na ndivyo Baba the Fifth awe na mandate ya kuendelea na mambo ya reform, to complete the uncompleted reform business, so that the business environment for you farmers, traders can be improved, so that hiyo soko huru mama wa Gikomba aliuliza iweze kupatikana. Hiyo moto mnaona ni ya watu wakijaribu kunyakua ardhi. Unyakuzi wa ardhi, mambo ya business environment and cost of doing business inachangiwa na ufisadi. Baba amesema tutapambana na ufisadi vilivyo. Ukiona hii team, wengi wetu.